Kwa hiyo hapo umeamua vipi?
Sasa nimeamua vipi? Mimi nataka nivute bangi hapa.
Sikiliza sasa. Sawa, hiyo mishangazi kama hiyo kazi yao ndogo sana. Wewe mtoe sadaka kiuni.
Yaani kivipi?
Mlete tumfanyizie.
Kwanza sijakuelewa unamaanisha nini hapo.
Mtoto kautaka ete tumpe show mpaka ombe maji.
Yaani mimi nilikuwa najua unaongea kitu cha maana. Yaani kumbe unaongea vitu vya kipuuzi kabisa rafiki yangu. Sasa mtoto kautaka mambo gani hayo?
Asa ushauri
Afu una wewe unajua unazingua mwanangu. Sema baridi.
shamba nenda.
Bwege mshamba kweli wewe.
Hivi unajikuta nani na kupigia simu yangu unashinda kupokea? Toka mchana nakupigia simu kwa nini unashinda kunipokelea simu yangu mpaka naamua kuja huku maskani?
Yaani mimi kuto kupokea simu yako unaumia sana. Ila wewe kuingia na jibaba ndani kwa macho yangu nimeona. Unachukulia baridi. Yaani kawaida kabisa. Na unajua kabisa kwamba mimi ndo maskani kwangu kwako.
Una maana gani? Wanaume gani ambao mimi nawaingiza ghetto mule?
Kumbe kavu sana. Yaani mimi nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu yako wewe. Alafu unachukulia baridi. Nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani sio kidogo sana nilikuwa nakuheshimu. Asubuhi nilikuja, nilikuona kwa macho yangu mawili unaingia ndani na jibaba. Alafu mimi nachukulia poa tu.
Kumbe kaniona ndio maana alikuwa apokei simu zangu. Du. Sijui hapa nitatokaje jamani.
Yaani mimi niliamua tu kujikataa, lakini ningeamua kuanzisha vurugu kusingekalika pale ndani.
Ni kweli, lakini yule ni kakangu binamu. Na kukaa sana bibi wangu ashaondoka. Kwa nini unakasirika vitu vidogo kama hivyo?
Kwa hiyo unanidanganya. Kwa taarifa yako, jioni hii hii nimekuja nyumbani na nimemkuta.
Yes. Halo. Sawa, mimi nimekusikia. Nimekusikia. Mke wangu nisikilize. Najua leo ni weekend, nilipaswa niwe nyumbani, ndio najua. Lakini nimepata dharura. Hii ni emergency ya kazini na ndio maana sijarudi nyumbani. Kwa nini usinielewe mke wangu? Eh? Sikiliza. Yaani hapo unavyoona nimechepuka naongelea pembeni kwa sababu wafanyakazi wenzangu wote wananitolea macho mimi. Mke wangu jamani, Jumatatu sio leo Jumamosi, Jumatatu mimi narudi, shida iko wapi? Sawa, kwa hiyo
Habari ndio hiyo. Na inavyoonekana yule jamaa anampenda sana mke wake. Afu nakushangaa sana. Yaani unaniacha mimi kijana unaenda kutembea na yule jibaba? Tena na mke wake sasa. Sasa naomba unisikilize. Mimi na wewe kuanzia leo basi.
Bibi wangu sikia basi.
Hebu niache. Nimekwambia niache.
Nisikilize basi. Ina maana ni mume wa mtu. Kumbe ndio maana mdolo nilikuwa na wasiwasi naye sana kati anaongea na simu anadai simu ya kazi. Subiri, atanitambua huko huko.
bwana. Sweetheart, mbona kuja na hasira kiasi hicho? Shida nini? Umepoteza pesa? Naona hata vitu vya kupika sijaona urudi navyo.
Naomba uondoke kwangu.
Sasa mimi nyumbani kwangu nifanye? Nishakwambia mimi niko hapa mpaka Jumatatu. Nenda nyumbani tena nikafanya nini?
Naomba uondoke kwangu, uende kwa huyo mkeko ambao unaongea naye simu nje, ambao unanidanganya mimi ni simu ya kazini, kumbe ni mke wako. Na awali nishakwambia kabisa Mkumbi kwamba mimi na wanaume waongo ongo mimi siwahitaji. Mkumbi, kumbe umeoa.
Hivi hizi habari kwamba mimi ni mume wa mtu umezitoa wapi?
Haupaswi kupajua hizo habari mimi nimezitoa wapi. Ndio maana kumbe simu mwanzo imeita hapa nakwambia upokee hapo, umenikatalia, umeenda kupokelea nje. Kumbe alikuwa ni mke wako. Alafu unadanganya mimi kumbe ni simu ya kazi. Eti habari ya mizigo si ukabeba mizigo si ukafanyaje? Kumbe Mkumbi unanidanganya mimi, Mkumbi kumbe umeoa.
Mwana, naomba unisamehe sana. Mimi ni kweli nilikudanganya.
Lakini kwa ukweli wa moyo wangu nimeoa, lakini kiacha kuoa pia nina watoto wanne.
Una watoto wanne? Mkumbi. Mungu wangu. Mkumbi unanidanganya mimi nadhulumu watoto wa watu, kumbe nakaa najua na mume wangu, kumbe Mkumbi mume wa mtu tena una watoto wanne juu.
Lakini mwana, haya mambo mbona yanazungumzika? Kwani ni watu wangapi huko wana michepuko mpaka wanne watano? Lakini mimi mchepuko wangu ni wewe tu. Sina mchepuko mwingine wowote zaidi yako wewe mwana. Lakini wewe ukumbuki mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako, najitoa, nimekuchukulia chumba, na kulisha, na kuvisha. Kila huduma ambayo unayotaka kwangu unaipata kwa wakati. Shida iko wapi? Mke wangu, familia yangu, wewe haikuhusu kula raha mama. Shida iko wapi jamani?
Sina haja kuwa mchepuko. Sijakwambia mimi kuwa mchepuko Mkumbi. Ndio maana awali nilikuuliza Mkumbi umeoa? Na ukanijibu nini awali Mkumbi?
Of course nilikwambia kweli sijaoa, lakini nilipanga leo nikwambie, yani ipo siku nikwambie ukweli. Na nadhani siku yenyewe mbona ndio umeiwaisha. Sikutaka kukwambia leo. Nilikuwa natamani siku maalum ambayo siku nakukabidhi nyumba yako mwenyewe, ndio nakwambia vitu kama hivyo.
Hapana. Mkumbi naomba uondoke kwangu. Mkumbi naomba uondoke kwangu. Vaa nguo zako Mkumbi, naomba uondoke kwangu. Mkumbi naomba utoke kwangu. Vaa nguo zako naomba utoke kwangu Mkumbi. Naomba Mkumbi utoke kwangu. Mkumbi unaniogopea mimi Mkumbi. Mkumbi umeoa Mkumbi na watoto wanne Mkumbi. Vaa nguo Mkumbi, ondoka. Naomba.
Lakini mwana, haya mambo yanazungumzika. Tungeyazungumza, ina maana unanifukuza, umesahau yote ambayo nayafanya juu yako.
Haijalishi. Mimi sipo kwa ajili ya mchepuko. Na ndio maana awali nilikuuliza Mkumbi umeoa au vipi? Laiti ungeniambia Mkumbi umeoa mimi nisingekukubalia, singeanzisha mahusiano na wewe. Ah! Naomba ondoke Mkumbi.
Okay, fine, haina shida. Kwa hiyo mwana, yani mimi swala la mimi kuwa na mke, kuwa na watoto ndio imekuwa chanzo mimi kuachana na wewe kweli? Kwa hiyo zote vote ambavyo nimefanya juu ya
Mkumbi muongo. Kwani uliniongopea awali? Laiti ungeniambia mimi nisingekuwa na mahusiano na wewe, asingetokea yote. Mkumbi ni muongo. Huwezi kuwa na mimi Mkumbi, wewe ni muongo. Mimi sitaki wanaume waongo.
basi nimekuelewa.
Sawa, naomba uondoke kwangu.
Lakini mimi najua hizi ni hasira. Tafadhali, hasira zikiisha nipigie, sawa? Sijui umeelewa. Hasira zikiisha nipigie.
Sina haja kukupigia wewe, naomba uondoke kwangu. Naomba uvae kama uondoke. Sikiliza, vingine ndio kuvalia kuko nje. Naomba uondoke Mkumbi. Kamalizie nje. Naomba utoke kwangu.
Nimekuweka sana shemeji yangu.
Amna shemeji.
Ah. Lete maneno shemeji yangu.
Hivi shemeji, hapo unafunga saa ngapi?
Yeah. Mimi hapa nafunga saa 3 saa 4 hivi kulingana na movement za wateja.
Sio mbaya shemeji, ila leo shemeji, inabidi ubadili utaratibu wako, maana leo nataka nikupeleke mpaka stendi.
Kwa nini ujipe shida shemeji yangu? Huwa mimi nikifunga huwa na request.
Hamna shemeji, usijali. Yaani leo mimi ndo nitakuwa nani request yako mpaka stendi, au shemeji yangu na chocho zako nini?
Hamna shemeji. Ila kunaweza ukavumilia mpaka muda huo.
Ya, nitaweza. Kama una shida gani hapa? Tunakaa tu tunapiga story.
Sawa. Kama umeweza mwenyewe kuvumilia shemeji yangu, mimi nibishe mimi nani?